Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nimerudi tena mtandaoni kama mnavyoona sura ya baba, sura ya mama. Sura yenyewe imepotea bana. Lakini tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku tu. Tuombe Mungu bana. Mambo ni magumu lakini usiache kumwomba God. Si umeona kama mimi niko kwenye mitaa yangu mwanangu, mitaa yangu ya kupambana kutafuta riziki. Nyumba kama mtaiona bati lenyewe limechakaa. Mamboi kabisa. Tunajitafuta wanangu, tunajitafuta, tusichukiane, tusiwekeane chuki. Usiniombee nikose wazee. Kwa sababu ukiniombea mimi nikose, kuna ambao wako nyuma mgongo wangu wananitegemea. Si umeona? Kwa hiyo ukiniombea nikose, ina maana wanataka wale wako nyuma ya mgongo wangu walale njaa. Hivyo yani. Kwa hiyo tusiombeane kukosa maana. Wewe pambana tu pale sehemu ambako upo, wewe fanya kazi zako, fanya ishi zako. Mwache mwenzako anaipambana kivyake vyake. Kama pia kuna uwezekano wa kumsupport, wa kumwongezea maujuzi, msupport. Kama kuna uwezekano wa kumpa connection itakamuingizia pesa, basi mpe hiyo connection. Lakini hizi tunakatishana tamaa kwamba hufiki popote, hata it make sense wazee. Wazee tusikatishane tamaa wazee. Unajua kwa nini? Wewe unavyonikatisha tamaa, unavyoniombea nikose, haujui nyuma ya mgongo wangu na watu wangapi wananitegemea mzee. Nakuta kuna baba, kuna mama, kuna wadogo, kuna mwanafunzi, alafu hiyo hela yote inahitajika niwasaidie inatoka kwangu. Sasa wewe ukinikatisha tamaa ina maana gani? Ama maana yako kubwa unataka ukiona wanalala na njaa ama wana fake maisha. Au unataka tuje tukuombe, labda tuje tukuombe sasa. Uanze kusema kwamba maskini wanakusumbua. Kwa hiyo kama kuna kupambana, tuacheni tupambane kwa mtu, kila mtu na nafasi yake. Wazee, hivyo tu. Msikasirike. Asanteni wa.